Mikakati ya kujenga kiwanda cha maziwa huko Nyeri ilijadiliwa kwa kina katika mkutano uliowaleta pamoja wadau katika sekta ya biashara ya maziwa. Washikadau wote hao walikutana huko Kabiruini na kuhimizwa kushikamana badala ya kuwa na migawanyiko inayofanya sauti zao kuwa hafifu. Tofauti za bei ya maziwa vilevile zinatokana na ukosefu wa kuwepo kwa njia ya kuongeza thamani ya maziwa.
Haiwezekani kuwa katika kaunti moja mkulima anapata shilingi 20 kwa lita moja ya maziwa huku mwenzake katika kaunti jirani akipata maradufu kiwango hicho, shilingi 40 kwa lita hiyo hiyo ya maziwa. Katika mkutano huko Kabiruini, Nyeri, vigogo katika sekta hii walijumuika pamoja kubadilishana mawazo na kutatua matatizo yanayowakodolea macho.
If today in Nyeri we were to put all our milk together and brand it as Nyeri whatever, whatever, the farmers in Nyeri at the household level would be able to get 40 shillings a liter.
Kuwepo na makundi mengi yanayodai kushughulikia maslahi ya wakulima imeibuka kuwa kizingiti na badala yake kuhimizwa kuungana chini ya mwavuli mmoja ili wapate uwakilishi.
But if we have 80 groups, then this group is competing with this group, is fighting with this group, then I am not able to work with 80 groups, but I can work with one group that is united.
Na japo kunastahili kuwa na maafisa wanaozuru mashamba kutoa ushauri kwa wakulima, imeibuka kuwa kunao wanaolipwa mishahara ilhali hawatekelezi majukumu yao.
We are doing an audit of all the officers in the Ministry of Agriculture and Livestock. Tutaenda huko Wambugu Farm tuone huyu ni nani, huyu ni nani, na unahuduma watu wapi.
Shilingi milioni 700 zimetengwa katika bajeti ya Nyeri ili kukarabati barabara kama vile katika eneo bunge la Kieni, kwani maziwa yanaharibikia barabarani na mkulima kupata hasara kubwa. Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni tegemeo la wengi katika pembe hii ya nchi, na bila shaka kuinuliwa kwa sekta hii kutaongeza mapeni katika mfuko wa mkulima, ikiwa ni pamoja na kuboresha uchumi kwa jumla. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.